Ya Isiolo yamegeukia kilimo cha malisho kama njia ya kukabiliana na ukame unaoendelea kuathiri maeneo mbalimbali humu nchini. Wafugaji hawa wamepata mafunzo kutoka kwa shirika lisilo la serikali, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Carol Wangari ni kuwa mafunzo haya yamebadilisha maisha ya jamii Isiolo, huku wafugaji hawa wakipata kipato na fursa ya kujiendeleza kiuchumi.
Katika baadhi ya maeneo ya Isiolo, mashamba yaliyokuwa kame sasa yamejaa uhai, na hapa wafugaji wanaendelea kujifunza mbinu za kisasa za ufugaji wa malisho, hatua ambayo inahakikisha mifugo wao wanapata lishe wakati wa misimu kavu. Kilimo cha malisho kimeibuka kama chanzo cha kipato mbadala kinacholenga kuwezesha wakulima kupata masoko ya kuuza bidhaa zao pamoja na kuongeza thamani ya malisho.
Sisi kama kikundi, kitu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba ile kazi tunafanya inafaidisha wanachama, na bila wanachama pia tunataka iwe ni source ya employment kwa vijana wa eneo hili, kwa sababu nyasi ikiwa utapata soko inasaidia.
We are supporting the groups and the different community individuals and different actors for purposes of enhancing the production. And we are not only ending at production, we are also going beyond production to also support the marketing aspect of fodder as an enterprise.
Kwa wakulima hawa, hiki si kilimo tu bali ni mwanzo wa mabadiliko, kwani wanawake waliokuwa pembeni sasa wanashiriki kwenye ukulima huu kikamilifu, wakijifunza mbinu za kisasa zinazostahimili mabadiliko ya tabia nchi.
Hata ukame ikija tuna nyasi. Tunajua hata vile tunapanga mfugo yetu. Mbeleni wanaume anataka kujua ng'ombe ya fulani ni 200. Lakini vile mafunzo tumepata, tunapatia mafunzo hata wazee wetu, tunaambia usifuge ng'ombe nyingi. Kwa sababu gani? Inakushinda wakati ya ukame.
Hata hivyo, wakulima hao wanatueleza jinsi ambavyo wamenufaika kupitia mafunzo na msaada wa Rapid Plus unaofadhiliwa na shirika la Uswisi la maendeleo na kutekelezwa na Catholic Relief Services, wakisema mafunzo haya yamewaletea kipato, usalama wa chakula na fursa ya kujiendeleza kiuchumi.
Kama VSLA tukifanya share out, mtu anapokea 58,000 na kitu kidogo tu ambaye anapatanga ndo nusu nakula tano nakula tano na weka, na hakuna kitu kama hiyo mbeleni. Tulishukuru sana, tunashukuru sana kwa watu ya Rapid Plus. Kwa sababu gani? Alitufungulia akili ambaye tunaona mbali. Mbeleni hatukuwa tunaona mbali, ni ya hapo hapo.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Tuelekee kwingine na ni kwamba serikali